Ni wakati umefika mtazamaji kuweza kujifunza mambo mengi ya zamani kupitia kipindi cha Old is Gold. Na leo ndani ya kipindi hiki tunaye Mheshimiwa Thomas Ngawaiya ambaye safari yake ya siasa ilianza rasmi mwaka 1970 na ilipofika mwaka 1971 alijiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi CCM, na baadaye ilipofika mwaka 1992 alihamia chama cha NCCR Mageuzi na kushika nafasi ya naibu katibu mwenezi wa chama hicho, na baadaye ilipofika mwaka 1996 alijiunga rasmi tena na chama cha TLP, yani Tanzania Labour Party, na kushika nafasi ya katibu mwenezi wa chama hicho. Baadaye ilipofika mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 aliweza kuwa mkuu wa kambi ya upinzani kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Chief Whip. Na baadaye mwaka 2005 alirejea rasmi tena kwenye Chama cha Mapinduzi CCM na mpaka sasa hivi ni mwanachama halali wa chama hicho. Tulifanikiwa kufanya naye mahojiano na hii ni sehemu ya mahojiano yake. Mimi ni Catherine Kahabi. Kumekuwa na taswira sasa hivi kwamba ukitoka chama kimoja kwenda kingine maana yake umenunuliwa. Na wewe ni miongoni mwa wanasiasa ambao mna historia ya kuhamahama vyama vingi. Mfano umetoka CCM umehamia NCCR Mageuzi, umetoka NCCR Mageuzi umeenda TLP na pia umerudi Chama cha Mapinduzi CCM. Hii inatupa taswira gani? Wakati huo nao ulikuwa unaonekana unanunuliwa? Na je, kama unatoka chama hiki kuna mapungufu, ukienda chama kingine hayo mapungufu ndio yanapungua? Ukibaki chama hicho huwezi ukaleta maendeleo?
Swali zuri sana. Ukweli watu hawanunuliwi na hakuna aliyewahi kutoa ushahidi kwamba fulani kanunuliwa, ila maneno ya kusema mtu amenunuliwa yapo. Ninachotaka wananchi nao wanisikie ni kwamba maana ya mwanasiasa ni katika kutafsiri namna ya kuhudumia wananchi. Kama wewe unafanya kazi ya siasa na huna uwezo au huna nafasi ya kuhudumia mwananchi maendeleo yake, haina maana. Siasa yako haina maana. Ukiona hapa nilipo sitaweza kufikisha haya mawazo yangu ya kumletea maendeleo mwananchi wangu, basi huna haja ya kuendelea na hiyo siasa. Kwa hiyo unaangalia ni wapi naweza kukaa nikaweza kuleta maendeleo ya haraka. Kwa mfano, kuna huyu mtu anaitwa Mtulia ambaye amegombea Kinondoni akitokea CUF. Ni kweli kabisa ilionekana kwamba hawezi kuwasaidia wananchi kwa kutumia hicho chama cha CUF, na yeye alikuwa ni mtu ana vision ya kuwasaidia wananchi. Ameingia CCM ambako sasa hivi mambo yanakuwa mazuri, shughuli zinakwenda haraka haraka kwa lengo lake lile la kuhakikisha wananchi wanapata yale maendeleo aliyokusudia au aliyoahidi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi naliona ndio hilo kwamba anayehama chama anahamia chama kingine kusudi kwa sababu moja tu, kwamba nia ya mwanasiasa, nia ya chama chote cha siasa ni kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi anaowaongoza.
Na wakati wako ama wakati wa enzi zako, jamii ilikuwa inapata taswira gani ama ilikuwa inapata tafsiri gani kwa mtu ukihamahama vyama? Ni kama sasa hivi hakuna tofauti ama kuna tofauti?
Ukweli ukihama chama kwa mawazo ya haraka sana wanasema umenunuliwa. Lakini unapowaambia umenunuliwa, hebu fikiria sana, ukihama CCM, ukihama chama tawala, ukahamia upinzani, hawasemi kwamba umenunuliwa. That is right. Lakini ukihama upinzani, ukihamia chama tawala, wanasema umenunuliwa. Sasa unaona hilo kabisa haliendani.
Tukiacha hilo mheshimiwa, tunaona kwamba mwaka 1996 ulipokuwa unatoka NCCR Mageuzi na kwenda TLP, kulikuwa kuna mgomvi, kulikuwa kuna mvutano sana kwenye chama cha NCCR Mageuzi. Kipindi kile huko na kina Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema, wakati huo ulikuwa ni naibu katibu mwenezi wa chama hicho. Unaweza ukatuambia hizo vurugu zilikuwa zinahusiana na nini ambazo zilikufanya wewe usiendelee kutumikia chama hicho ama kutumikia wananchi kupitia chama hicho mpaka ukaamua kuchukua hatua na kuhamia chama kingine, au ulinunuliwa na TLP?
Zile vurugu zilikuwa zinahusiana na maslahi. Mara nyingi viongozi wengi ambao hawana nia nzuri wanakimbilia maslahi zaidi kwenye chama badala ya kutumikia kile ambacho wamefuata. Kwa hiyo kulikuwa na conflict of interest, maslahi binafsi, kwa maana ya kwamba walikuwa wanagombea ruzuku. Marando akawa anagombea ruzuku akiwa katibu mkuu, Mrema akiwa mwenyekiti akawa naye anazungumza kwamba ruzuku irudi kwake. Lakini wakati wamegawana, Mrema akaingia TLP na Marando akabaki na NCCR Mageuzi. Wanasiasa mashuhuri au wenye nia nzuri walijiunga na Mrema kwa sababu Mrema tayari alishakuwa waziri katika nchi hii. Mrema tayari alikuwa na njia rahisi zaidi ya kufikia uongozi kwa maana ya kushika hatamu katika utawala wa nchi kuliko upande wa Marando. Kwa hiyo watu walioingia kwa Mrema sio wamenunuliwa, hawajanunuliwa, lakini waliona kwamba huyu kiongozi aliyoko huku anaweza katupeleka tukafika safari yetu kwa upesi zaidi. Kwa hiyo mimi nakataa kabisa kwamba watu hawanunuliwi. Ni fikra za watu kwamba kuna watu wananunuliwa, lakini ukweli watu hawanunuliwi, ila wenye nia nzuri wanaingia mahali ambapo wanaweza kutekeleza yale maazimio yake.
Unadhani hii dhana ya kusema kwamba ukiwa CCM ndo wananchi wanapata maendeleo kwa haraka, lakini ukiwa upinzani unaambiwa usubiri na kunukuu kwamba usubiri mpaka chama chako kiingie madarakani. Hamuoni kama hii inachanganya wananchi au inaleta athari gani zaidi kwa wananchi?
Unajua nini, kwa Kiingereza wanasema hivi, upinzani is government on waiting. A government on waiting, yani ni serikali inayosubiri. Wewe na maana wewe na wewe ilani yako ambayo mipango yako ya maendeleo kwa kuwa hukushinda sio inayotekelezwa. Inayotekelezwa ni ile chama kilichotawala. Ni ukweli kabisa kwamba ukiwa ndani ya upinzani ni sawasawa na kama kupata, ni sawasawa na gari iliyosimama au gari iko garage. Kwa hiyo mpaka litengenezwe litoke huko tena, mngoje tena uchaguzi mwingine ndio lianze kujikongoja, kama litapata hata tena kidogo, upate labda madiwani kidogo nini, ndio liweze kutembea tembea. Lakini tunakubaliana kabisa kwamba safari ya vyama vyote ni kwenda kwenye maendeleo. Sasa kama kuna limoja limebaki ndio linaenda kwenye maendeleo, lazima tulipe haya.
Tumeona mwaka 2000 mpaka 2005 ulikuwa chief whip kwa maana ya mnadhimu kwenye ubunge upande wa upinzani. Ukilinganisha na sasa, unaona siasa zinakwendaje hususan kwenye upande wa upinzani? Wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wana misimamo, wanaonekana kugoma. Mara saa nyingine utaona wanatoka nje ya bunge kwa maana ya kwamba hoja zao zikipishana na upande mwingine. Wakati wewe uko umekuwa ni kiongozi wao, hali hii unaionaje ukilinganisha na kwa sasa na upande wako ama upande wenu wa enzi zile?
Mimi
Tofauti ni nini?
niseme tu nasikitika kwa uongozi unavyoendelea sasa hivi na mabunge yanavyoendelea sasa hivi. Nasikitika kwa nini? Kwa sababu si wabunge wa upinzani, si wabunge wa chama tawala sasa hivi wanafanya kazi sawa sawa. Kwa sababu kazi zote sasa hivi anafanya rais. Rais ndio anayetoa, anayesema jenga barabara hii, rais ndio anasema jenga daraja hili, sasa rais ndio anayesema fanya hiki. Kwa hiyo unakuta kwa sasa, na ndio maana nasikitika kwa sasa bunge kwa kweli sijui linafanya nini kwa sasa, kutokana na jinsi kwamba rais wetu ameamua kuchukua karibu 80% ya kazi yote, shughuli zote anasema. Japo kuwa ni jambo jema, kama vile mimi nilikuwa napigania nikiwa bungeni, nilipigania sana hii Stiegler's Gorge. Maji ya mto Rufiji kutengeneza umeme Stiegler's Gorge ambayo inazalisha megawati 2100. Na yeye rais amekuja kuona ni jambo la maana na hakutaka kulipitisha bungeni, akaamua moja kwa moja kujenga Stiegler's Gorge ambayo itatuzalishia umeme mwingi katika Tanzania 2100. Nilikuwa nagombea kwa sababu niliona huo mtambo mradi ukiwa kule Misri, niliuona kwenye Aswan Dam, niliuona huko South Africa nani Msumbiji hapa. Kwa hiyo nikaona na Tanzania tungekuwa nayo, lakini sikupata kuungwa mkono wakati ule. Aidha labda serikali haikuona kwamba ni jambo vizuri.
Lakini sasa hivi rais amepitisha ule mradi. Ni jambo jema katika maendeleo ya nchi. Rais anapitisha vitu vingi, lakini sasa unakuta kwa kufanya hivyo bunge linakuwa kama halina kazi.
Mnapokuwa viongozi, uwe wa upinzani ama wa chama tawala, mkishafika kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote mnahesabika ni viongozi ambao mnawakilisha wananchi wa Tanzania kwenye majimbo tofauti tofauti ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa na wananchi wanakuwa na imani kwamba wote mnafanya kazi moja pasipo kujali itikadi za vyama ama utofauti wao. Lakini tunaona kadiri siku zinavyozidi kwenda inakuwa inaleta picha ama taswira kwamba upinzani ni maadui wa chama tawala na pia chama tawala ni maadui wa upinzani. Na hii unaionaje wewe kama wewe? Enzi zenu ilikuwa hivi ama imezidi? Na kama imezidi nini kifanyike?
Yeah, Political Act inasema vyama vyote ni sawa sawa, na chama kazi yake ni kukuzalisha wewe mbunge au wewe diwani uliowapendeza wananchi kwenda kufanya hiyo kazi ya ubunge au kazi ya udiwani. Na unapofika kwenye ubunge, ni kweli mtangazaji, kama ulivyosema, kule hakuna madaraja, kule bungeni haitakiwi madaraja. Ndio maana spika anapaswa kuangalia watu wote sawa kule bila kujali huyu ni wa upinzani au huyu ni wa chama tawala. Hayo yanakuja tu kwa hisia tu, lakini kisheria mbunge wa upinzani ni sawa kabisa na mbunge wa chama tawala ndani ya bunge. Hoja ya msingi tu, kazi ya siasa ni kumtafuta huyo mbunge. Ukishampata akifika pale bungeni basi. Lakini sasa kutokana na viongozi wa vyama hivi vyetu vya siasa, upinzani hususan, wanataka wasikilize wao. Kwa mfano mimi nikupe mfano ambao ni hai, mimi natoa mifano hai. Nilipopata barabara ya lami ya KCMC kwenda Moshi, Mweka Wildlife, aliyekuwa anakuja kufungua ile barabara alikuwa Mkapa. Na hilo jambo ndio lililofanya mimi nikagombana na Mrema. Ninakabidhiwa barabara mimi mbunge niliyoiomba. Nafurahia mbele ya Mkapa. Nimekuja nimeletwa mpaka kamati kuu ya CCM ya nani ya TLP. Kwa nini tulikuona unafurahi mbele ya Mkapa wakati Mkapa sio rais wako? Lakini mimi ndio mbunge. Mimi ndio nilikuwa nakabidhiwa barabara. Mimi ndio nifurahi kwa niaba ya wananchi wangu. Hiyo ikaleta kesi mpaka kamati kuu, nikafukuzwa mimi ndani ya TLP.
Chini ya Agustino Mrema.
Mimi TLP nilifukuzwa, sio niliondoka. Nilifukuzwa kwa sababu niliambiwa kwamba kwa nini nilifurahia Mkapa halafu ukaenda mpaka Misri. Kwa nini wabunge wengine walikuwa hawapelekwi? Imekuwa ugomvi huo mpaka nikatolewa. Lakini Mungu akasaidia, basi mimi nikasema madhali imekuwa ni ugomvi usiokuwa na sababu, hapakuwa na maana yote.
Kwa kumalizia mheshimiwa, je, una mpango wote wa kugombea tena ubunge au umestaafu?
Kwa kweli kama ni utumishi nimetumika sana. Kama ni uongozi nimefanya sana. Na pamoja na kwamba nina nguvu, lakini ningependa vijana wajaribu. Wajaribu, na tukipata kijana mzuri basi waniombe mimi niwasaidie kuwapigia debe kama nilivyokuwa nampigia nani Mtulia juzi. Nilikuwa nimempigia debe hapo Kinondoni na ameshinda. Sasa nilikuwa nawaambia watu ukweli, jamani, sasa hivi ilani inayotekelezwa ni ilani ya chama tawala, na ilani ndio ya maendeleo. Kwa mpeni huyu akatetee hicho maendeleo badala ya kumpa mtu ambaye amesimama. Watu walinielewa na wakampa kura na amekuwa mbunge. Kwa hiyo na sasa hivi 2020 ambapo kutakuwa na uchaguzi mwingine, na mimi Mungu akinijalia nikawepo, basi nitakuwa tayari kumpigania kijana ambaye atakayeteuliwa, ambaye atakayekuwa mzuri. Kama ni mzuri basi tutamsaidia ili aweze kushinda, ili aweze kutuwakilisha. Lakini bado narudia kwamba sasa hivi bunge limekuwa kama lipo halipo, wala hicho hakina ubishi, na wananchi wote wanajua hivyo. Kwa sababu sasa hivi mengi ya maendeleo, narudia, yanafanyika na rais mwenyewe.
Sasa bunge linakwenda pale tu linaambiwa hiki kimepitishwa, hiki kimepitishwa, wao wanakuwa kama rubber stamp, kama rubber stamp. Na wao wanaendelea kubaki na kugombana. Pinzani wanagombana na tawala, basi hata wananchi hawaoni ile ladha ya ubunge tuliokuwa nao sisi. Mimi nilikuwa nikiwa bungeni, wananchi wangu walikuwa na, kama radio ameiweka darini anaitoa, kama radio haina betri anaenda kununua betri kusudi asikilize mbunge wake anasema nini bungeni. Sasa huwezi mzee wako huko kijijini asikilize kwamba matusi unatukana matusi bungeni akakuelewa. Anataka ajue maendeleo yake, kama ni mkawa ajue kawa yake inakuwaje, kama ni barabara ajue barabara yake kama inatengenezwa inakuwa lami, kama ni daraja, kama daraja analoliomba serikalini kutokana na kodi anayolipa linakuwaje. Hiyo ndio ubunge. Lakini kama tofauti ya hapo inakuwa sio ubunge, ni malumbano.
Hii ni Old is Gold na tulikuwa na Mheshimiwa Thomas Ngawaiya ambaye najua umejifunza mengi, hata yale ambayo ulikuwa uyafahamu basi umeweza kuyajua kupitia mahojiano haya maalum ndani ya Old is Gold. Ili usiendelee kupitwa na sisi, ni vizuri ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini ili usipitwe na Global Breaking News zote ambazo zinatokea ndani na nje ya nchi, kujisajili ni bure kabisa na ni rahisi sana, na hii ni kwa wateja wote ambao ni wa Vodacom pekee. Unachukua simu yako kisha unaenda kwenye sehemu ya SMS na unatuma neno Global na kutuma kwenye namba 155599. Hakika ukifanya hivyo hutopitwa na habari yoyote, hutopitwa na breaking news yoyote inayotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Director Franco.